Baadaye kidogo pale we tu kuwa live pale, subscribe na vitu vingine kadha kadha viweze kwenda hivyo. Malecha, habari za asubuhi.
Salama sana ndugu mtangazaji Mikidadi. Nimefurahi sana kukutana na wewe hapa kwenye kipindi hiki cha Morning Extra.
Naam. Asante pia. Wiki iliyopita tuliacha maswali mengi na nimeona vile vile tu hapa nilivyosema niko na Malecha, anasema Miki leo Malecha mpe muda wa kutosha.
Ndio. Ni kweli.
Huyu mwingine anasema na maswali matatu, lakini sasa siwezi kuongeza hadi yale ya wiki iliyopita tuyajibu.
Ehe. Sawa.
Maana hapa tena nikisema niruhusu, mwingine akamwambia Miki ruhusu simu, yani mambo ni mengi mengi. Lakini sasa tujibu kwamba yale ambayo tuliyakusanya wiki iliyopita, yes, ili watu waweze kuelewa.
Ni sawa, ni sawa.
Alafu muda ukiruhusu nitakuja kusoma haya maswali ambayo umenitumia hapa. Nitapokea simu hizi ambazo naona zimeshaanza kuita hapa.
Asante sana ndugu mtangazaji Mikidadi na wasikilizaji wa kipindi hiki kizuri kabisa cha Morning Extra. Mimi naitwa Faustin Vita Malecha, ni afisa wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, ofisi ya mkoa wa Dodoma, ambaye inahusika na masuala ya uelimishaji, na tunashukuru redio kwa kweli Mwangaza kwa jinsi wanavyotupa ushirikiano TAKUKURU ili tuweze kuelimishana juu ya masuala ya rushwa. Basi nianze na maswali ambayo tarehe 10 Januari ambayo ilikuwa ni wiki iliyopita, baadhi ya wananchi walitoa maoni na maswali. Nikianza na mzee wangu anaitwa Bwana Mbwa Kachoka ambaye yuko Tambukareli Itigi. Yeye alianza na kutoa maoni yake kwamba kwa jinsi ambavyo TAKUKURU mnazidi kuwaelimisha wananchi juu ya masuala ya rushwa, akauliza kwamba hamuoni kwamba hii ndio inazidi kufanya watu sasa wajue mpaka mbinu za kupokea rushwa, mbinu za kutoa rushwa. Lakini mimi niseme tu, nitoe ufafanuzi. Hayo yalikuwa maoni yake binafsi huyu ndugu yangu Mbwa Kachoka Tambukareli Itigi. Mimi niseme katika maisha njia rahisi na ni nzuri zaidi inayoweza kumpa mwananchi utambuzi au binadamu utambuzi ni elimu. Sasa TAKUKURU tunawapa wananchi wetu kupitia kurugenzi ya elimu kwa umma, tunawapa utambuzi wa masuala ya haki zao, kujua njia za kuzuia rushwa, kujua wajibu wao na kujua sura mbalimbali za rushwa. Kwa hiyo niseme hata mnaonisikiliza kupitia hili swala la Mbwa Kachoka, kwa faida yenu ndugu zangu, elimu tunayoitoa hii kupitia vipindi vya redio, kupitia mikutano, kupitia mkakati wa kuzuia kupambana na rushwa awamu ya 4, kupitia TAKUKURU Rafiki, kupitia mikutano na semina mbalimbali tunazozifanya, kupitia klabu za wapinga rushwa, shule za misingi, sekondari na vyuo. Hizi ni njia ambazo sisi TAKUKURU tunaona ni jambo la msingi sana, na hasa ukizingatia kwamba awamu ya 6 ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia imeweka mkazo katika kuhakikisha wananchi wanaelimishwa, wanajua haki zao, wanajua aina za rushwa, wanajua mianya ya rushwa, wanajua wajibu wao wakienda kila sehemu wajue. Ndugu yangu Miki, hii ndio msitizo kwamba wajue kwamba mwananchi anataka kwenda kupata huduma sehemu fulani, lazima ujue wajibu wako hapo ni nini na haki zako ni zipi. Maanake tunapata shida hasa TAKUKURU kupitia maeneo hasa ya huduma, kwa mfano kwenye vituo vya polisi hasa vilivyoko pembezoni, kwenye maeneo ya mahakama za mwanzo, mabaraza ya ardhi, mabaraza ya kata, bado watu wanakwenda hawapati haki zao na hawajui wajibu wao. Kwa hiyo sisi TAKUKURU kupitia hili swala la Mbwa Kachoka, nitoe tu maelezo kwamba elimu hii tunayowapa kila mmoja ni vyema akajua haki yake, wajibu wake na kujua njia za kutoa taarifa za rushwa, na hasa kupitia hii namba ya kamanda wa mkoa wa Dodoma ambayo mara nyingi naitoa, ambayo ni 0738 150 070, ambaye ni John Joseph. Niende kwa mwananchi wa pili aliyeuliza swali, lakini alianza kwa kutoa pongezi kwa TAKUKURU. Huyu ni Michael Mapikipiki wa Nzuguni. Kwanza TAKUKURU tunakupa pongezi sana kwa jinsi ambavyo unafuatilia kipindi hiki cha Morning Extra kila Jumanne. Lakini niseme ulitoa ushauri mzuri kwamba kila mwananchi ajue kwamba swala la kuzuia rushwa katika nchi yetu linaanza na nafsi yako mmoja mmoja. Si swala la TAKUKURU peke yake, si swala la serikali kuu peke yake, si swala la viongozi wa TAMISEMI peke yao. Kwa hiyo hili alitoa ushauri mzuri Michael Mapikipiki, na mimi naongezea. Kwa kweli kuna swali ambalo mara nyingi mimi huwa napenda niwaulize wananchi na watu mnaonisikiliza. Jiulize wewe kwenye nafsi yako, kwa nini huachi tabia mbaya ya kuomba rushwa? Kwa nini huachi tabia mbaya ya kupokea rushwa?
Kwa nini uache tabia mbaya ya kushawishi rushwa? Kwenye nafsi yako ukijiuliza, utakuja na majibu ambayo mimi kwa ujumla wake nasema ni tamaa tu iliyokithirika katika huruka ya mwanadamu. Kwa hiyo mimi niseme unachopaswa kufanya, tunakushukuru Michael Mapikipiki, wananchi wote tuache tabia. Sisi ndio tuna wajibu wa kwanza wa kuzuia rushwa. Kwa sababu hapa kuna watu wawili, ndugu yangu Miki na wasikilizaji. Kuna anayetoa huduma ambaye ni mtumishi wa umma, mtumishi wa sekta binafsi, mtoa huduma tunamuita. Lakini kuna huyu mwananchi ndio anayemnufaika na huduma. Sasa kama mtoa huduma ataanza kushawishiwa na mnufaika wa huduma ambaye ni mwananchi, mwisho wa siku vishawishi hivi vinapelekea huduma inaanza kununuliwa. Na nadhani mnakumbuka wakati tumezindua mkakati wa awamu ya 4 ambao tunaotekeleza mwaka jana, umezinduliwa kwenye uwanja wa Nyerere pale na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Pale alizungumza masuala mengi, alisema wananchi wote tushiriki kupambana na rushwa na tuache kuwa watazamaji na watu wa kulaumu. Badala yake sisi tusikubali kununua haki. Maana yake ukiruhusu tu swala kununua haki, ujue rushwa lazima itashamiri na tutabaki kusema TAKUKURU hawajafanya hili na lile, wakati kumbe ni wewe na mimi ndio tulitakiwa kushiriki kwa pamoja kuondoa tatizo la rushwa. Niende kwa ndugu yangu huyu Sumaji kinyozi ambaye yuko maeneo ya kinyozi mstaarabu Itigi. Na yeye alitoa ushauri pia. Alisema ni vyema kila mwananchi alipo atambue haki zake. Alitoa ushauri mzuri sana. Akasema wachukie rushwa, wasikubali kuwa chanzo cha rushwa. Sasa haya ni maoni unaweza ukayaona ndugu yangu mtangazaji na wasikilizaji, kwamba Sumaji kinyozi mstaarabu wa Itigi ameelewa sasa juu ya kipindi hiki cha elimu kwa umma ambacho tunakitoa cha redio juu ya wananchi, kwamba kila mwananchi akatae kuvunja sheria. Na hapa lazima nielezee kidogo hapa. Tunapokea malalamiko mengi sana ya ardhi. Kuna kipindi Miki na wasikilizaji nilituwahi kuifafanua hili kwamba wakati mwingine mwananchi ni vyema kuanza kujiridhisha. Si vyema ukaenda kuuziwa eneo ukalipa malipo bila kujiridhisha. Je, hili eneo ni halali? Je, hili eneo sio la taasisi? Je, hili eneo sio la mtu X? Je, hili eneo limepimwa? Sasa wananchi wakati mwingine sasa wanaingia kwanza kwenye kuvunja sheria, kwa sababu una wajibu mwananchi kujiridhisha, kuuliza mamlaka husika, na ikiwezekana muende kabisa upewe na nyaraka husika. Sasa hili tatizo limekuwa kubwa Dodoma, kwamba watu wengi wanauziwa, wanavunja sheria, wananunua ardhi bila kufuata taratibu, halafu baadaye inapokuja sasa sheria zinachukuliwa, anaambiwa eneo hili la taasisi, yeye anaanza kusema jamani, nchi hii sheria hazizingatiwi, mbona yule mimi nimeondolewa kwenye eneo? Kumbe ile eneo lina hati. Kwa hiyo ni vyema wananchi pia tusibaki tu tunanungunika na kulaumu serikali. Lazima sisi upande wetu tujielimishe, na mara nyingi tunajielimisha, tunawaelimisha kupitia vipindi vya redio. Njoo TAKUKURU, nenda kwenye mamlaka ya ardhi kaulize, je, eneo lile nataka kuuziwa ni sahihi? Watakueleza. Lakini ende kwa ndugu yangu wa nne, swali lake Kegi Kawago, yeye naye alianza vizuri tu katika maelezo yake wiki iliyopita. Alisema wananchi mjue dhamana si fedha. Sasa nilifurahishwa sana na komenti zake, huyu ushauri wake, kwamba alianza kuambia wananchi watambue dhamana si fedha, jambo ambalo hata mimi nalielewa na wadau wote wa sheria wanajua kwamba dhamana ni mahakamani, TAKUKURU, sijui polisi, hakuna fedha halali. Fedha unazitoa pale kesh, badala yake ni utaratibu wa kujaza nyaraka tu halali ambazo zinatambulika, ambao unapata na wadhamini wawili watatu, baadaye unatoka unaendelea na maisha yako na unafuatilia kesi yako. Lakini wananchi wengi wanaamini ni fedha, tena wanatumia maneno ambayo tujiongeze, tukajichange, na haya ni maneno yanayotumika ambayo yanaongezea kushamiri kwa rushwa. Lakini pia alishauri kitu kingine wiki iliyopita, akasema kesi lazima ifikishwe mahakamani kwa mujibu wa sheria. Na hili jambo ndugu yangu Miki na wasikilizaji, mara nyingi na washauri hasa watu mnaohusika na mamlaka ya sheria kwamba Mtuhumiwa hatakiwi kukaa kwenye eneo lolote la chombo chochote kabla ya kupelekwa mahakamani kwenye chombo cha haki zaidi ya masaa 24, labda kuwe na sababu ambayo iko nje ya uwezo wa sheria. Na hili jambo linaeleweka na watu tunaosimamia sheria tukiwemo TAKUKURU, watu tunazingatia hili. Kwa hiyo niwaombe pia wenzangu wanaosimamia mamlaka hizi za sheria tuzingatie hii, kwa sababu ni sheria ndivyo inavyotaka na sisi lazima tuzingatie sheria. Lakini la mwisho aliyosema ndugu yangu Kegi Kawago, alisema aliomba watumishi wa umma hasa waishi kwa viapo vyao. Sasa hili suala wananchi na wale wenzangu na mimi ambao kama nilivyo mimi Malecha kwamba niajiriwa kwa kula kiapo, ni vyema tukaishi kwa viapo vyetu, kwa sababu hicho ndio kikwazo kinachosababisha rushwa kushamiri na kusababisha kero na chuki kwa serikali. Lakini niende kwa mwananchi wa tano ambaye alikuwa ni mzazi, alipeleka mtoto wake katika shule kwa maana darasa la kwanza, jambo ambalo linaendelea kwa sasa. Anasema yeye alipoulizwa na mwalimu mkuu kwamba tunaomba kianzio, yeye alimkemea. Na hii nilishukuru sana wiki iliyopita huyu mzazi, ingawaje sikufanikiwa kupata jina lake, lakini mimi nilimpongeza sana huyu mzazi kuwa na ujasiri wa kusema mtoto kuanza la kwanza huwa hamna kianzio, hicho kianzio ni cha nini? Sasa na mimi nitoe wito katika kipindi hiki. Kipindi hiki ndugu zangu, rushwa hii kwenye maeneo ya watoto kuingia shuleni kuna mkanganyiko hapa. Kuna watu wengine hawataki kupeleka watoto shule na wanafanya njama zao za kutoa vitu vidogo vidogo, vihera vidogo vidogo vya ushawishi kwa watu wa mamlaka ya elimu. Niwaombe ndugu zangu hawa mameo, niwaombe walimu wakuu, wazazi, tujiepushe na mtego huu wa rushwa, kwa sababu utakapothibitika umeingia kwenye mtego huu, bado sheria itachukua mkondo wake. Lakini niende kwa Bifoman. Yeye alizungumzia suala la rushwa katika sekta ya usafirishaji, ndiye ambaye na akasema watu tuache njia za mkato, shortcut. Sasa hili huwa nalieleza mara nyingi kwamba hii rushwa ya barabarani ina wadau wafuatao. Kwanza tunaanza na mmiliki wa gari au chombo cha moto. Wa pili ni ndugu yetu aliyeajiriwa na serikali, trafiki. Watatu tunakwenda kwa abiria, na wanne tunakwenda kwa kondakta, na watano dereva. Sasa unaweza ukaona mnyororo ulivyo mkubwa, lakini kila mtu akitimiza wajibu wake hapa, mmiliki wa gari akaweka chombo ambacho kweli kina sifa, trafiki akatimiza wajibu wake, abiria akapiga yowe kwa maana ya kutoa taarifa pale ambapo ataona vitendo vya rushwa, na konda akakataa kutoa rushwa, na hapo hapo dereva akafuata sheria za barabarani, rushwa ya barabarani inaweza isiwepo. Ndugu yangu Miki, haya ndiyo baadhi ya maswali ambayo kwa kumbukumbu zangu wiki iliyopita ndio wadau au wananchi waliweza kutupigia. Asante.
Kupitia 0735787820 utuandikie una lolote la kuuliza, lolote la kusema kuhusu masuala mbalimbali ya rushwa. Tuna muda kidogo kabla ya kukamilisha. Of course, yes, andika haraka haraka hapo. Simu ya fasta fasta piga kupitia 0262395021. Anayezungumza hapa anaitwa Faustin Malecha, afisa mchunguzi TAKUKURU mkoa wa Dodoma, tukizungumza naye hapa. Halo, habari za asubuhi.
Habari za asubuhi ni nzuri, habari za studio, habari za Dodoma, habari za makao makuu ya chama na serikali.
Nzuri kabisa, karibu Sumaji kwa haraka haraka.
Kwa haraka haraka twende kwenye mada kuhusu mambo ya TAKUKURU. Unajua kaka Mikidadi na kaka Malecha, mimi huwa sichekeshi wala sifurahishi watu ninavyopiga simu kuhusu mambo ya rushwa, kuhusu mambo ya TAKUKURU au kuhusu mada yoyote, huwa naongea vitu ambavyo vinaendana na swala linalozungumziwa. Twende moja kwa moja. Unajua kaka Mikidadi na kaka Malecha, nimeshawasikia watu wengi sana wakipiga simu kuhusu mambo ya rushwa. Unakuta mtu anapiga simu anasema mimi nilidaiwa kiasi kadhaa labda na polisi au labda na mtendaji, nikatoa, anasema kabisa yeye mwenyewe nikatoa kiasi kadhaa, nikatoa labda 300,000 au 200,000 au labda nilikuwa na kesi. Kwa nini utoe wakati ulishaambiwa kabisa kama kuna mtu anakudai? Halo.
Naam, tunakusikia, wewe endelea tu. Haya, pole sana, unaweza ukajaribu tena 0262395021 ili mambo yaweze kwenda sawa kwenye kupiga hapo. Kuandika ni 0735 78 78 20. Anasema Miki, wiki iliyopita niliuliza swali lakini Malecha hajajibu. Niliuliza hivi, inakuwaje mtoa taarifa wa masuala hayo ya rushwa alafu unakuta habari imevuja na kuharibu malengo ya taarifa. Je, maisha ya mtoa taarifa yanakuwaje? Ama usiri tunaotengeneza vipi? Baadhi tunaogopa kusema kwa sababu hiyo. Dula aliyatuandikia hivyo. Huyu mwingine, halo.
Kwa hiyo cha msingi watu waache kutoa, kama vile kadaiwa na mtendaji, atoe taarifa anapomdai pesa ile, amwambie bwana, subiri, ngoja atakupatia kiasi hicho nikakuletee. Apige TAKUKURU, bwana, kuna mtendaji au polisi kanidai hiki na hiki, achukuliwe hatua. Sio swala unatoa alafu baadaye unaanza kuja kulalamika, unaanza kusema kabisa mimi nilitoa. Kwa hiyo ni hayo kaka Mikidadi, mimi naona niachie laini na wadau wengine wachangie, tuache kutoa rushwa.
Asante, maoni yako Malecha kayaandika na atakuja kufafanua muda ukiruhusu. Anaandika anasema, jamani, habari za mjengoni. Anaitwa Petro, anasema ndugu zetu tuelewe kwamba rushwa imezidi kuliko maisha. Tunawaomba TAKUKURU watusaidie kuweza kutufundisha na kutoa elimu hususan hapa Bahi. Rushwa inatolewa nje nje. TAKUKURU mkoa, tunaombeni muweke ziara mje kutembelea, sisi tuko tayari kuwapa ushirikiano. Malecha, Malecha, Malecha ameandika kwa kumalizia hivyo. Haya, asante. Halo, pole sana, unaweza ukajaribu tena kwa haraka haraka muda ambao tulionao hapa. Anasema Miki, naomba niulize kitu, ninachokisema ni cha kweli. Sasa hivi nimeenda hospitali moja hapa hapa Dodoma mjini, naomba nisitaje, lakini ni ya serikali. Malecha wenyewe watajiongeza kwa sababu wenyewe ni wachunguzi. Anasema basi nilivyofika nikapata maelekezo. Mimi nilikuwa na mtoto mdogo ambaye alikuwa anaumwa, kifua kilikuwa kinambana. Nikapata maelekezo kwamba kuna daktari maalum. Huyo daktari maalum anaonwa kwa pesa maalum. Najiuliza, tumeshafikia kwenye umaalum hadi kwenye masuala ya serikali? Naomba ufafanuzi juu ya hilo. Haya, sawa. Haji Salum kutokea Mlandizi anasema TAKUKURU muwe mnazungukia vijijini, kuna rushwa zinatembea sasa hivi. Kuna rushwa inaitwa rushwa ya shamba plus mazao. Hiyo unampa shamba diwani wako au mwenyekiti wako ama mtendaji wako, kwenye muda wa mwaka mzima anakuwa anakutetea hata kama utende kosa kiasi gani. Masuala ya dhamana anashughulikia yeye, masuala ya kila kitu anashughulikia yeye. Inaitwa rushwa mashamba plus rushwa mazao. Rushwa mashamba inatolewa wakati huu na rushwa mazao inatolewa wakati wa mavuno. Anaitwa Elias anasema, je, kama namba ya TAKUKURU ni 113, je, hiyo tuitumie ama tuitumie hii ambayo Malecha anatupatia ya 07 sijui ngapi ngapi? Ameandika hivyo. Sawa Elias, utajibiwa vizuri. Jackson Mwile anaandika anasema, mimi naomba niulize, serikali ifunge CCTV kamera hata baadhi ya ofisi za serikali. Malecha anaweza kulichukua hili kama ushauri. Hata kama vituo vya polisi ama vituo vya hospitalini, alafu kukaa kuna chumba maalum ambacho afisa TAKUKURU mchunguzi anakuwa anaingia tu yeye.
Asiwe mfanyakazi wa pale pale. Anasema hii itasaidia, ni ushauri wangu tu. Anaitwa Salum. Asante. Hassan anatuandikia anasema kutozwa pesa wakati wa kuandikisha kadi ya mama mjamzito, mbona hili hamligusii ama hamuoni kwamba sisi tunaumia na lile kadi linaandikwa haliuzwi lakini tunatozwa kwelikweli. Asante sana. Anasema habari Malecha, huku kwetu Kibaigwa, ametaja na shule. Anasema michango ni 28,000 kila mtoto. Kweli mimi naumia. Mpaka juzi nilijifungia nikalia, nikasema kweli nashindwa kumsomesha mtoto kwa sera ya elimu bure ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan anatuhimiza, naambiwa nitoe 28,000. Nililia sana. Malecha njoo Kibaigwa, Malecha njoo Kibaigwa, ama Miki akupe namba zangu za simu unipigie. Haya, sawa. Sema mimi naona ifike muda wananchi watambue kuwa rushwa haiwezi kumfikisha mtu mbali. Pesa ya rushwa ni pesa ya haramu, ukiipata hauwezi ukaendelea. Wananchi wenzangu tu tuinuke ili tuweze kujenga maisha ya halali na kujizoesha kuweza kupata vitu vya halali. Halo, James ndo aliandika hivyo Malecha. Halo.
James, okay.
Halo Mikidadi.
Naam, habari za asubuhi.
Habari nzuri ndugu yangu, habari hapo studio.
Nzuri, karibu.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Bifomani, napatikana hapa Itigi. Mimi nina swali moja. Nitaongelea kwenye sehemu ya huduma za afya. Juzi juzi hapa ni kama siku tatu zimepita, niliuguliwa na mtoto hapa. Sasa ikabidi tumkimbize kituo cha afya. Sasa kufika kule kuna taratibu zikafanyika pale, kuna jalada kule sijui yanachapishwa pale, nene mkachapishe, lakini kuangalia pale kaambiwa
Nini? Nini inachapishwa Bifomani? Rudia hapo.
kuna karatasi fulani hivi la kuchapisha kwamba nendeni stationery mkachapishe hizi, kama walikuwa kama watatu hivi.
Okay.
Sasa zikachapishwa pale, kana zimeandikwa kumuona dokta shilingi 3,000. Nikasema sasa hii 3,000 inatoka wapi? Basi baada ya hapo huduma zikafanyika, lakini tulipewa tu oro, maana mtoto alikuwa anaharisha, tukapewa oro, basi hakuna dawa zingine zilizotoka pale, tukaambiwa mambo mengine ndio mkanunue madukani kule. Lakini sasa ukiangalia pale mara wauza viatu wanakuja pale kuuza, manesi waende wakajaribisha, yani hakuna vyovyote, mtoto anaumwa, lakini kufuatiliwa tu kwamba jamani, huyu mtoto au watoto wanaumwa, wafuatilieni. Manesi hata hawafuatilii lolote lile, wanakaa wanaangalia tu, wanajaribisha viatu na kile kitendo kilinikwaza. Lakini ile 3,000 ya kumwona dokta nayo pia iliniumiza sana. Nikasema sasa hii si masuala ya rushwa tunayozungumzia kila siku. Sasa hii ni nini?
Huwa wanawapa risiti? Huwa wanawapa risiti? Au tu zinatolewa tu?
Hakuna risiti, hakuna risiti yoyote ndugu yangu iliyotoka, kwa sababu mwanamama alienda pale hospitali, haya yote kanieleza na ametoka hapa saa 2 karudi saa 8.
Haya, sawa. Asante sana Bifoman, shukrani sana kwa kupaza sauti yako, na of course umesikika, watu wanakusikia, TAKUKURU wanasikia. Na niseme tu kila ambacho unakiandika, kila ambacho unatupigia simu, of course tunakithamini kwa namna moja ama nyingine. Tunaamini mchango wako katika kuleta mabadiliko. Tunaamini kwenye kila oni ama maoni na mtazamo ambao unatuletea.
Kweli.
Message ya Kastori ndio naisoma hapa. Anasema kwanza, rushwa ni adui wa haki. Imekithiri sana, naomba nisihitaje hii hospitali, lakini ilipoteza mtoto kwa sababu tu ya nesi alikuwa anataka kifuta jasho cha yeye kumuinua pale kuja kumwangalia mgonjwa ana hali gani. Kwa kweli nililia sana. Naombeni TAKUKURU kwa 2024 muweke mipango thabiti juu ya swala hili. Asante. Mwingine anasema Miki naomba, amejitaja jina Victor Thomas. Anasema Miki, mimi nafanya kazi hapa Machinga Complex. Tunaomba msaada wa TAKUKURU, tunaomba Malecha hata atembelee hapa, hata tu akiwa amevaa kawaida, aje tu kuuliza. Kuna askari simtaji jina, ni kiongozi wa kituo kidogo kilichopo ndani ya soko letu. Anataka rushwa kila kukicha na live live. Malecha chunguza hili.
Soko letu la machinga lipo kwa ajili ya watu wote na wanyonge, tunategemea riziki zetu hapa. Asante Victor, amesikia. Nitampatia pia Malecha namba yako kwa siri, atakutafuta, mtayajenga, atajua jinsi gani ya kuanzia. Sawa, usijisikie unyonge. Anasema habari za hapo studio, mimi swali langu nilipokonywa pikipiki yangu na bosi mmoja hivi pasipokuwa na sababu zisizokuwa za msingi, nikaenda polisi lakini hawakufuatilia. Polisi wakasema hawezi kuongea na mimi kwa sababu mimi ni mpuuzi. Naomba Miki nizungumze na Malecha ana kwa ana, nimtajie vitu hivi ili mambo yaweze kwenda sawa. Sawa. Halo. Pole sana, pole sana, pole sana. Kijaribu tena basi hivyo kama utawahi muda huyu hapa. Halo.
Halo,
Habari za asubuhi.
salama kabisa, habari za asubuhi hapo studio.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu niko sawa.
Naam, naongea na Jadili Masamba kutoka maeneo ya Dodoma hapa Mlimani.
Karibu kutokea Dodoma Mlimwasi. Malecha unapata Mlimwasi? Kwa waziri mkuu kwa huko.
Mlima napafahamu Mlima si
Okay, sawa. Karibu.
Ese, kwa upande wa vituo vya afya au hospitali kidogo rushwa imekuwa ni changamoto. Maana nimesikia watu wamezungumza watu kadhaa hapo, lakini na mimi mwenyewe pia ni miongoni mwa hao watu ambao nimepitia hiyo changamoto. Yaani unaenda hospitali unafuata step zote pale, unaambiwa si kuna bima, si kulipa nini, vyote hivyo umeshakamilisha, lakini ukishafika tena kwa daktari kule anakwambia ili nikufanyie huduma hii hapa inatakiwa utoe kiasi fulani. Namwambia mbona nimeshalipa kule na karatasi hapa nimepewa, nimeambiwa nije nimuone dokta. Anakwambia kwamba hapa nimeshakwambia kwamba kuna kiasi fulani cha kulipa, yani kwa mwenyewe daktari, wale madaktari bingwa wanasema. Sasa nikasema mbona nani hatua zote nimefuata na nimeshalipa kule dirishani. Kwa hiyo bila hivyo utakuta unaanza tena kuzungushwa, lazima utoe hiyo hela. Sasa unatoa hela ya nini hiyo wakati huku umeshapata hatua zote baada ya kupata huduma?
Kwa hiyo nataka samahani kwa kukatiza kuweka sawa.
Na
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba unalipa mara mbili.
nalipa mara mbili tena, kule unaweza ukatoa zaidi ya uliotoa huku kwa nani kwenye mambo ya bima huku.
Ah, okay. Huku dirishani. Okay.
Kwa hiyo kwa upande wa afya kidogo changamoto hiyo ni kubwa, na sisi tunaogopa kuwashtaki wale madaktari kwa sababu kama una mgonjwa alafu uanze kufuatilia tena kesi, wanaweza wakamuua hata mgonjwa wako. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kubwa ndugu yangu.
Asante sana ndugu yangu, imefika sehemu sahihi na ufafanuzi utaupata.
Haya, sawa.
Haya, shukrani vile vile. Simu zenu ziko nyingi, bado zinaendelea kuita, message ziko nyingi, lakini muda wa duka la michezo umefuata.
muda
Natamani tumwambie mdau wetu kama atatuvumilia tufanye kama tulivyofanya wiki iliyopita.
ni sahihi. Hata mimi ningeomba wadau mtuvumilie hizi SMS zenu, maswali yetu ajibu wiki iliyopita kulingana wiki ijayo.
Ziko nyingi. Ya wiki ijayo sasa inakuwa.
Kwa kweli nawashukuru sana, asante.
Asante sana Malecha. Wiki ijayo of course, kama umeuliza kitu hapa, ufafanuzi utakuja mapema tu panapo majaliwa.
Asante sana.
Tumechukua zote na hizi ambazo zinaendelea kuingia na zihifadhi hapa.
Asante.
Yes, Malecha atazipitia wiki ijayo, basi atazijibu zote kwa pamoja. Sawa eh?
Asante.
Sawa Malecha, shukrani.
Okay.
Wewe mzee, ndio uende pale uniambie kinachoendelea kule. Nenda pale niambie kinachoendelea kule duka la michezo ili hapa. Sawa, nakukumbusha baadaye mazungumzo yetu yote unaweza kuyapata kupitia YouTube channel yetu Mwangaza Digital. Yes, nenda kwenye simu yako ya mkononi pale, search kwenye application yako ya YouTube, andika Mwangaza Digital, utafahamu kila kitu ambacho kinaendelea. Huku na huku.
Huku na huku, mambo ni mengi sana. Dirisha la usajili limefungwa, Mr. Mikdadi Shaban limefungwa rasmi, amekwisha julikana na naingia, vyuma vimeshushwa, lakini pia vyuma ambavyo vilikuwa pengine vinategemewa vimeondoka, lakini hamna namna.
Ai. Vyuma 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 vyuma.
Kama utaonesha ubora msimu huu, yani ni kulingana na ubora wa mtu umekuwa bora unabaki.
Samahani kwa kukatiza. Unasema kuna vingine vimeondoka. Unadhani Yanga inajutia kumruhusu Moloko? Niliona mjadala mkubwa sana, nikatamani nikuulize kidogo.
Ni swala ambalo pengine ni nyeti ambalo ukiniuliza mimi, lakini inategemea kwa sababu unaposema inajutia kumwacha Morocco ni kwamba unavyoona mchezaji ameachwa ni kwamba hakuwa na performance nzuri kwa msimu fulani.
Okay. Nimesema tu.
Si tu Yanga, hata vilabu vingine vyovyote vyote, si tu Tanzania, hata nje, performance yake inakuwa iko Chini kidogo. Kwa hiyo anapoachwa anatafutwa mbadala mwingine ambaye anaweza akafanya vizuri, si tu kwa upande wa Moloko, hata Konkon jana ameachwa akaja mwingine ambaye anakwenda kumtambulisha Moloko.
Ndala, okay. Yeah. Nimeona. Alioleta mjadala ni huyu Moloko. Yeah.
Yes, kwa sababu hata Mapinduzi alifanya vizuri, kafunga, kaperform vizuri, watu wakasema bwana alikuwa anaonyesha, lakini mwalimu na benchi la ufundi kwa nishajua kwamba hapa nani anatakiwa, nani ambaye hatakiwi.
Hii ni Mwangaza FM 90.8 Dodoma.
Na 105.0 Singida, Radio Mwangaza FM, sauti ya amani na upendo. Sauti ya amani na upendo.
Ndiyo nguzo yetu kuu.
Asante kwa kutusikiliza
Na endelea kutusikiliza Radio Mwangaza.
Radio Mwangaza, sauti ya amani na upendo.
Asante.